TARURA, tunakufungulia barabara kufika kusikofikika.
Tumeanza na wilaya ya Kigoma na shughuli yetu kubwa imekuwa ni kutembelea madaraja yanayojengwa kwa teknolojia ya mawe. Kimsingi ni madaraja ambayo kitaalamu tunasema ni arch type ya bridges na arch inayojengwa kwa mawe. Kimsingi inatumia mali ghafi ambazo zinapatikana huku huku, kwa sababu mali ghafi kubwa ni mawe ambayo yanakuja kushikizwa zaidi zaidi na saruji na michanga ambayo inapatikana pia huku huku. Na katika kupitia pitia background ya ujenzi wenyewe na materials zinazotumika na gharama zake, kwa kweli tumeona kwamba ni teknolojia ambayo ni very cost effective, kwa maana kwamba gharama ya ujenzi wa madaraja haya, ukichukua daraja la sasa hivi, kwa maana madaraja ya zege na nondo na haya ya mawe ambayo yana span mto sawa sawa, gharama zake zinatofautiana vikubwa sana. Kwa teknolojia hii unaweza ukajenga daraja kwa robo au hata chini ya robo ya gharama ya madaraja ya sasa hivi. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo kwa kweli tunaona kwamba inatufaa. Kwanza inawashirikisha wananchi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nguvu kazi kubwa ni ya wananchi, na kwa sababu wananchi wameshiriki katika kuyajenga, mwisho wa siku wanayamiliki, yani ile ownership wanaifeel, kwa sababu wametoa jasho lao, wametumia nguvu zao, wametumia muda wao. Mwisho wa siku daraja hili hujalitupa porini, lina wenyewe na wenyewe wanakaa huku, kwa hiyo liko salama, wala halitupi shida kwamba kuna mtu atakuja kulihujumu. Maka atakuwa ni mtu wa ajabu sana, alijenge mwenyewe alafu alihujumu mwenyewe. Kwa ni madaraja ambayo yako salama kwa maeneo yake, lakini kikubwa zaidi ni kwamba tunatumia gharama ndogo, na kwa hivyo inatuwezesha kutumia kiasi cha fedha tulizonazo kujenga madaraja kadhaa baada ya kujenga daraja moja. Kwa ni teknolojia moja ambayo tumeipenda sana, tumeisikia na leo tumeishuhudia wenyewe, na ni mpango wetu sasa kwamba ujenzi wa namna hii pale ambapo materials zinapatikana ufanye kazi na maeneo mengine ili tuendelee kusave hela ya serikali ili tupe miundombinu mikubwa zaidi kuliko ambayo tumekuwa tukienda nayo. Ni teknolojia moja nzuri sana kwa ushirikishwaji wa wananchi wenyewe. Kwanza hilo mimi nimelipenda zaidi, lakini na gharama yake sasa na ile ownership inayokuja kutokea. Kwa hiyo uzuri tuko na watendaji hapa na wenyewe wameiona, na serikali ni rahisi kuambia kwamba kwa utaratibu huu tutajenga madaraja mengi na ku open up maeneo mengi ili wananchi waweze kufika hata kule ambako walikuwa hawawezi kufika au ambako wasingefika kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo hili tutalipigia debe na tutalifuatilia, na hii teknolojia naamini itasambaa kwingine kokote ambako materials kama hizi zinapatikana. Sasa wito wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee kujitolea. Waendelee kujitolea ili tuendelee kuongeza madaraja mengine kwa ajili ya kuendelea kupanua wigo wa miundombinu ili iweze kuwasaidia.
Kwa hapa tuseme kipindi daraja halijajengwa, yaani tulikuwa na hali ngumu sana. Kama mtu ana ujauzito kupita hapa ilikuwa shida sana. Ila na kwa sasa hivi afadhali, yani tunapita vizuri, gari tunapandia hapa hapa Nyabigufa, yani ni raha sana kwa kweli.
Mto huu umekwisha kupeleka mama zetu, baba zetu kwa sababu ya ujao wa maji. Wakati mwingine wanasema maji ni madogo ya kawaida, kumbe chini yana nguvu. Mwisho wa siku anapelekwa mpaka nchi kavu. Lakini baada ya ombi letu hilo, TARURA wakaona kwamba ni muhimu, wakaona kwamba ni vyema tusaidie. Tunasema TARURA, Mungu awabariki sana. Lakini sisi pia tutoe ombi kwenu kwamba pale ambapo tu wananchi tutachelewa kwa maana michango ya mawe kama sehemu ya kusaidizana na TARURA, basi tunaomba nguvu zenu mtusaidie ili kazi iweze kuendelea.